Naitwa Boniface Wambura, ni mkurugenzi wa mawasiliano na masoko wa TFF. Tayari timu yote ya operations ya TFF iko Arusha kwa ajili ya maandalizi ya mechi yetu ya Community Shield au ngao ya jamii kati ya Simba na Namungo. Mechi itaicheza tarehe 30 hapa hapa jijini Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Maandalizi yanakwenda vizuri kama watu ambao wanafika uwanjani wanaona, kwa sababu eneo kubwa ambalo tunashughulika nalo ni la pitch, kwa maana eneo la kuchezea. Kikubwa sasa hivi tumeshapanga viingilio kwa ajili ya mechi. Tutakuwa na viingilio vya aina tatu kutokana na mazingira ya uwanja. Tumekuwa na categories tatu na tumepunguza kuwa na categories nyingi vile vile kukabiliana na watu wanaolangua tickets. Kwa tutakuwa tuna jukwaa la VVIP ambao tumetenga washabiki 250 tu kwa kiingilio cha 30,000. Lakini tutakuwa na VVIP kulia na kushoto kwenye jukwaa kuu ambao kiingilio kitakuwa shilingi 15,000. Na kile kiingilio cha washabiki wengi kabisa ambacho ndio cha Russia huko na kinachukua idadi kubwa ya watazamaji kwenye uwanja. Tunatarajia kiingilio hichi kitakuwa na watazamaji kama 10,000. Tutakuwa ambacho kitakuwa ni kiingilio cha shilingi 10,000 vile vile. Kwa utaratibu wa kuuza tickets, tickets tutauza siku ya mchezo kwenye vituo mbalimbali hapa hapa jijini Arusha ambapo tutaviainisha baadaye baada ya kukaa na chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Arusha. Na tunawaahidi washabiki tutaanza kuuza tiketi mapema, na tunataka kwenye vituo vingi kuepusha msongamano, ili uwezekano kama upo watu wananunua tiketi wanakaa nazo wanakuja uwanjani kwa ajili ya kuingia uwanjani kuepuka foleni. Foleni inapokuwa kubwa, tunajua kabisa washabiki wa mpira wa miguu wana tabia ya kuja uwanjani wote pengine nusu saa au robo saa kabla ya mpira kuanza. Lakini tunasisitiza sana wale wenye nafasi ya kufika mapema uwanjani wafike, sababu uwanja utafunguliwa kuanzia saa 4 asubuhi, uwanja utakuwa wazi, na tunakumbuka sababu hii ni mechi ambayo lazima mshindi apatikane. Mechi itaanza saa 9:30 alasiri, kuhakikisha kwamba unapatikana muda kama mechi itakwenda kwenye extra time, upatikane muda wa kucheza. Lakini vile vile tunazingatia washabiki watakaokuwa wanatoka nje ya jiji la Arusha na wanataka kurejea huko walikotoka siku hiyo hiyo waweze kupata nafasi hiyo.
Labda tiketi zilikuwa katika mfumo gani, elektroniki au vipi?
Tiketi zitakuwa ni print out tickets, na of course moja ya angalizo ambayo tunalo ndio hilo la kutoku kuuza mapema sana, kuepuka watu ambao wanataka kugushi hizo tiketi. Lakini pamoja na angalizo hilo ni kwamba tunaweka utaratibu wa kumwezesha mshabiki kuipata tiketi bila kuhangaika sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutakuwa na vituo vingi kadri inavyowezekana ili watu waweze kupata tiketi kwa urahisi na waweze kuingia uwanjani kwa urahisi, na baada ya mechi vile vile watoke kwa urahisi.
Labda sasa katika mchezo huo mgeni rasmi amepangwa kwa nani?
Ya logistics za mgeni rasmi tutazisema baadaye, kwa sababu of course tunataka kuwa na mgeni ambaye ana hadhi ya Community Shield, lakini vile vile ni mpaka tu confirm. Kwa hiyo tumeshapanga mgeni rasmi ni nani, lakini mpaka tupate confirmation kwamba atakuwepo, na kama hatakuwepo nani atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo kufikia kesho tutakuwa katika nafasi ya kuzungumza nani atakuwa mgeni rasmi kwenye mechi.
Sasa mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Arusha watarajia nini katika mchezo huo?
Ya watarajie kwanza ni mechi ambayo ni very classical. Nasema ni classical kwa sababu timu zinazocheza cha kwanza zote naweza kusema zimekamilisha usajili. Of course tuko kwenye window ya usajili, ingawa kutokana na changamoto ya COVID msimu huu imekuwa window ni fupi. Na ligi inaenda kuanza mwezi wa 9. Kwa hiyo watu hapa wanakuja kusema wana test mitambo. Kama ukitaka kuona Namungo wameingia na timu gani, Simba wana kikosi gani, pamoja na Simba Day, pamoja na Namungo kucheza mechi na Azam juzi, Azam Festival. Lakini hapa tunaamini kwamba itakuwa ni mechi ambayo makosa yaliyoonekana kwenye hizo Simba Day, makosa yaliyoonekana kwenye Azam Festival yanakuja kurekebishwa hapa. Kwa hiyo washabiki watarajie kuwa na mechi ambayo ni very classical, mechi na wachezaji internationals wengi ambao tunaamini kabisa wanaongeza wanakuza brand ya ligi kuu yetu ya Vodacom, kwa sababu wachezaji wengi wanaotoka nje ambao wa kiwango kizuri na wanaifanya ligi kuu ya Vodacom inavutiwa na nje ya mipaka ya Tanzania.
Sasa kwa manufaa ya umma, labda maandalizi tumeona mmeshayafanya, yamefikia wapi na kwa kiwango gani?
Maandalizi tunakwenda, tuko kwenye hatua za mwisho. Of course tuna siku mbili zimebaki za kufanya maandalizi kwa maana tarehe 28 na 29.
Siku ya tarehe 30, siku yenyewe ya mechi. Kwa hiyo tunakwenda, kuna final touches, tunasema tuko kwenye final touches ambayo ni marekebisho mengine tunataka yafanyike ni kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe. Of course tunajua uwanja una sifa ya kuhost match, lakini kuna facilities nyingine lazima zifanyiwe marekebisho ambayo ndani ya siku mbili hizi yanawezekana.
Vipi swala la waamuzi, mmesha wapanga tayari ni waamuzi gani ambao watacheza katika mchezo huo?
Cha kwanza, waamuzi tutawatangaza wakati wote. Of course ni kazi ya referees committee ya TFF ndio inashika, lakini siku zote na mara zote kwenye matukio yetu makubwa tunakuwa na waamuzi sita. Kwa hiyo tutarajie na mechi hii tutakuwa tuna waamuzi sita, kwa maana ya wale wanne wa kawaida, assistant wawili wa kawaida, center referee, lakini kunakuwa wale additional assistant referees wengine wawili. Kwa hiyo mtoto tutakuwa na waamuzi sita.